Timu zingine uwezo wa kucreate chances na yenyewe ni finyu kutokana na ubora wa wachezaji waliokuwa nao.
Uwezo wa kutengeneza chance ama movement sio sahihi.
Kuna wapo ambao wanaweza kusema movement sio sahihi. Alafu kuna wapo kama kwa mfano timu kama labda Ken Gold ambayo ina less goals
Nafikiri hapo watu kusema hivyo itakuwa tu kwenye hawa ambao wanaojiweza sana, ambao wanajiweza sana hawatengenezewi nafasi ama wafanye movement kama anazozifanya Dube, kwa sababu kuna kutengenezewa nafasi alafu na yeye kutokuwa katika maeneo sahihi muda wote.
ambao wako kwenye timu kubwa. Mimi naamini kwenye hizi kubwa tunazozungumza, movement pia ni kitu cha msingi. Leo wakati nakuja, dereva niliyokuwa nakuja naye wa Bolt, tulikuwa tunajadili tu na mjadala mmoja. Yeye ni shabiki wa Simba. Tukawa tunazungumza issue ya Mukwala na Ateba. Yeye anasema anampenda sana Ateba kuliko Mukwala, anamkubali. Nikamwambia yes, lakini mimi nikamwambia tunamkubali Mukwala kwenye umaliziaji kuliko Ateba. Namuona kama ni mmaliziaji mzuri na pia na uwezo wa kufanya movement ambazo ni nzuri zaidi ya Ateba. Lakini sasa namba zinamkubali Ateba zaidi kuliko Mukwala. Kwa hiyo hoja ya movement pia ni sahihi. Kuna wakati tulikuwa tuna discuss hapa kwamba labda washambuliaji wake.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka number of chances ambazo amezikosa ambazo pengine angefanya vizuri zaidi, na ndo mara nyingi pia watu waga nakumbukaga hivyo vitu. Umeona? Lakini kwenye hoja ambayo anaizungumzia Ambangile hapa ni sahihi kwa hawa wa hizi timu za juu tukiwazungumzia. Dube anafanya movement nzuri, ndio maana anatengeneza chances za kutosha. Lakini wapo ambao wanakosa kutengeneza chances kwa sababu they are not good in movements. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata kwa Clement Mzize msimu, amini wakati huu ambao amefanya vizuri, kuna movements ambazo ameziongeza. Kuna maeneo ambayo halikuwa afiki lakini sasa hivi anafika. Tazama goli ambalo alilifunga, bao la kwanza, la pili.
La kwanza. Alile alilopiga hivi aliondoka.
Amekutana, yani ameingia, yani alienda kuforce mpira ukaguswa, ikawa kama rebound fulani ndogo, akaufunga. Yani maeneo ambayo alikuwa afiki yani mule kabisa.
Magoli yote mawili amefunga katika position ya number 9 na wakati ni wide player.
Namba 9.
Na msimu huu anafunga magoli hayo 9 akiwa wide player, sio number 9. Na amefunga magoli ya katalogi tofauti ndani ya penalty box, nje ya penalty box, kichwa, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Mi nafikiri kitu cha kwanza ambacho Mzize ana enjoy saizi physically yupo katika eneo zuri sana. Yaani ule uimara wake wa kimwili yuko katika eneo zuri sana kiasi kwamba linamwezesha kupambana na kila aina ya mlinzi na kila aina ya situation uwanjani. Inaweza ikatokea situation ambayo inamhitaji kwenda kwa kasi, huwa mara nyingi anajiamini sana kasi yake na anaweza akashindana na mtu yoyote. Kuna maeneo ambayo yanamhitaji atumie mwili wake vizuri kuulinda mpira, huwa anafanya. Kuna maeneo huwa yanahitaji uwezo wake wa kufanya dribbling. Mzize kuna muda unamkuta na dribble na mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Unaona kabisa anajiamini kwamba hapa mimi naweza nikapita na uwezo wangu wa kudribble. Kuna sehemu ambayo inahitaji apige shuti, kwamba mimi hapa inabidi nipige mpira uende kweli golini, either utaingia au uingie. Huwa anajibaki yeye mwenyewe kwamba mimi uwezo wangu wa kupiga mashuti upo. Kwa hiyo unamwangalia sasa hivi ni kama ile unaona yani graph yake jinsi inavyozidi kupanda, na anataka kuitafuta sasa ile consistency yenyewe kwamba jinsi anavyoendelea kuperform. Na sasa hivi uwanjani hata katika mechi ambazo unamuona labda hajashout sana, lakini bado anakuwa mfanisi uwanjani. Hiko ndo kitu muhimu sana. Kwa mfano hata mechi ya jana sio kwamba alikuwa mchezaji bora uwanjani, lakini bado aliiathiri chanya kwa movement zake, runs alizokuwa anazifanya, jinsi alivyokuwa anatunza mpira. Kuna muda alikuwa anahitaji timu yake itoke nyuma, yeye anakuwa kama outlet wa kupasiwa mpira na kwenda kufuata huo mpira. Unamuona anakuwa option, anawapa option wenzake kumpasia mpira, and then anacheza kamari ndani ya penalty box kwamba nenda, chochote kinaweza kikatokea ndani ya penalty box, kikitokea basi ni cha kwako hiko. Kwa hiyo nafikiri hata decision making zake ina improve, ni tofauti labda na misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo hii ni moja ya ishara kwamba msikivu, anasikiliza kile anachoambiwa, lakini pia train hard, kwa sababu katika kile kikosi kila mtu anaweza akacheza namba yake. And then kitu muhimu kushinda vyote, nafikiri ni kitu ambacho pia hata wana michezo wote, sio tu wanaocheza football, ni ngumu sana kucontrol hiyo. Yaani muda mwingine unahitaji hiyo bahati, be fit, kuwa fit muda wote, kwa sababu mchezaji mzuri unampima kwa upatikanaji wake cha kwanza kuliko vitu vyote. Na Mzize nafikiri msimu huu kuna mechi kama nafikiri tatu tu sijui ndo ambayo hawezi kosa.
au 4 kutokana na kuumia, lakini kwa asilimia kubwa msimu huu mashindano yote anapatikana uwanjani. Nafikiri ndipo alipo hapo na hata Yanga wenyewe nafikiri mechi ya jana hata kocha wao mkuu mpya ambaye alikuwa jukwaani alikuwa pengine anaiangalia ile mechi kama mazoezi. Yaani kiukweli kabisa Ken Gold nafikiri mechi kama ya jana tu ana ngoja tuisahau tuipite ipite, lakini kwa nafasi waliokuwepo na idadi ya mechi zilizobaki wanahitaji kuamka haraka sana, yani sana, yani wanahitaji kuamka. Mtu ungeweza tu akasema Yanga ni kwa sababu ni better team na ndio maana wameexpose kila kitu kwa Ken Gold, lakini kwa kile walichokicheza jana, hata wangecheza na Namungo pengine wanapoteza mechi. Wanahitaji zaidi ya ile. Of course kufungwa na Yanga sio aibu. Si ni timu yenye wachezaji wengi sana wazuri ambao katika kila makosa wanayofanya pengine wanaweza wakawa wanatengeneza nafasi bora sana uwanjani. Hata playmaking ya Azizi na nafikiri ni kwa sababu hajafunga au vipi, yes zile assist zake mbili, lakini mimi hata nikisema assist mbili nisiziongelee, ile general play yake tu, choice ya passes, decision making, hakutaka kufanya mpira uonekane mgumu, alirahisisha tu sehemu ambayo atakiwa awe karibu labda na Israel, unamwona yuko karibu na Israel, ana connect kwenda kwenye midfield, nipe mpira ile tunasema nishikie, anakupa unamwachia, and then pass zake, wapi wa kupiga short pass, wapi kupiga long pass. Nafikiri kuna pass moja alidrill upande wa kushoto kule, alipiga pasi nzuri.
Ilitoka vizuri sana.
Yes. Kwa hata yes, najua kwa nini pengine magoli yanaamua mechi na hiyo man of the match kwa Dube, lakini personally nilipenda aina ya mchezo wa Aziz Ki.
Ilienda kwa Pacome ile.
Napenda mchezaji ambaye anafanya wanaomzunguka wanakuwa beta uwanjani. Yaani Israel anaonekana beta ni kwa sababu anafanya runs akiamini kabisa kuna mpira mzuri utakuja. Kwa hiyo hata ile run anaoifanya afu mpira ukifika unasema bwana amefanya overlapping nzuri sana. Ni kwa sababu anajua kuna mtu pembeni yake atapiga ile pasi. Unaona hata pasi aliyoipiga kwenye goli la ngapi? La pili aliyoidondosha kwa Mzize ile pasi ama uclip mpira kwa juu hivi ting. Aina ya pasi kama ile ukizidisha tu golikipa katokea, ukipunguza kidogo uzito center back anagonga kichwa. Kwa hiyo inatakiwa iwe kwenye timing nzuri, kwenye speed nzuri, kwenye uzito sahihi na jinsi alivyokuwa na connect timu nzima inavyoama kwa pamoja. Kwa hiyo kwa Ken Gold wasahau tu jana, funika tu karatasi hiyo, funika huo ukurasa. Wanahitaji big performances kuanzia sasa mpaka mwisho wa msimu, vinginevyo watarudi kule walipotokea. Na nafikiri kwa Yanga wenyewe wanachoweza kufanya sasa hivi ni kushinda tu games kama hivyo, kwa sababu ambaye alikuwa anaongoza ligi, of course sasa hivi anaongoza ligi yeye kwa sababu Simba bado hajacheza. Ikitokea hata kama Simba ameshinda, yani Yanga wanachotakiwa ni sasa hivi, kwa sababu haiko kwenye hatima yao, just win games, na ndicho ambacho sasa hizi wanachocheza. Wanafunga magoli mengi, of course idadi ya magoli pia wanaoruhusu sio mengi sana, nafikiri wameruhusu magoli 7. Yes, magoli 7 kuruhusu. I mean, hiyo ni takwimu ya mtu ambaye ni champion, unajua magoli 7. Kwa hiyo hawaruhusu sana magoli, wana control sana mechi, wanashinda. And then inaweza ikaja kufika kipindi ni kwamba mnapokutana wenyewe kwa wenyewe, sasa pale ndio inaweza ikarushwa shilingi juu kwamba nani ambaye atakaenda kwa sababu the way wanavyocheza wote wawili inaonekana sana, sio haiwezekani, ila inaonekana kwamba itahitaji mpinzani mwingine tofauti na wao awe na best performance kuweza kumsimamisha, ama itokee aina zile ya mechi ambazo mmeingia uwanjani afa mjatana hapo vizuri, mme switch off, ndo mambo kama yale ya Tabora yaliyotokea, mnaangusha alama. Ama pengine Azam aseme mimi nitakuwa nina msemo kamili wa nani atakuwa kileleni mwa msimamo mpaka mwisho wa msimu kati ya nyewe wawili, kwa sababu pia Azam hajamalizana na hao wote wawili. Kwa nafikiri kuna games fulani hapa tricky, unaweza ukaziangalia labda wakikutana wenyewe kwa wenyewe, kumbe mtu anaenda kuangusha alama na Namungo, anaenda kuangusha alama na Coast, anaenda kuangusha, kwa sababu kwa mfano hata Simba ukimwangalia ukiuliza ameangusha alama na nani, kwa haraka haraka utamfikiria tu Yanga, lakini utaambiwa ameangusha alama 5. Utasema hiyo sare nyingine nani? Kumbe Coast. Yaani ungeweza kuisema kwa mtu mwingine anaweza kuambia hiyo sare inawezekana labda ni Azam ama unaweza ukasema ni Azam ama Singida. Kumbe Singida akabutuliwa, Azam pia akabutuliwa Zanzibar. Kwa hiyo unaanza kujiuliza hiyo sare nyingine wapi? Ndio mpira ulivyo. Unaweza ukashangaa ni unapoenda kuangusha alama dhidi ya Mashujaa. Simba ilikuwa kidogo angusha alama dhidi ya JKT Tanzania. Hizi kabisa. Kwa hiyo Nafikiri kuna timu zingine hapa tofauti na wenyewe kwa wenyewe zitakuwa na kauli juu nani ambaye atakayekusanya alama nyingi baina ya wale wanne wa juu ama wao wawili ambao wameanza kujitengenezea sasa kwa ufalme pale juu.
Basi sasa tuwasikize makocha wa timu zote mbili. Katika bench la Young Africans walikuwepo Abdihamid Moalin pamoja na Omari Kapilima kwa upande wa Ken Gold.
They've done an amazing job. Congratulations to the players. Congratulations to the players. They've done an amazing job. I want to dedicate these 3 points and the 6 goals to Coach Sead Ramovic. He's worked very hard on the preparation for this game. So this 3 points is also his 3 points. And again, I go back to the guys. You know, they've done an amazing job with everything that's been happening to stay focused and to play like they did today. Fantastic. And we welcome the new coach. Coach Hamdi will also be taking over a very good team. No, I think even Kagera, we played so well. Unfortunately, we couldn't put the chances away, but alhamdulillah, you know, the credit has to go to the guys. You know, they put the game away early on, and we needed to start that kind of way for us to have a good game. And alhamdulillah, everything went well. 3 points in the bag, good performance. You know, look, but when you have a great bunch of guys like this, you know, every coach that comes is gonna take over a great team. The previous coach, Coach Sead, has done an amazing job in bringing us to a certain level, and now Coach Hamdi will take over and take us the rest of the way. The objective remains the same, is to win the Premier League, and every game matters, every goal matters. So we keep working hard.
Kusema kweli, kipindi cha kwanza tumefunga magoli kwa sababu ya uzembe wa beki wangu, na tazama watu wangu wa nyuma karibu watatu wanne hamna hapa. Kevin Yondani, Steven Dua wanamaliza kwenye kadi. Kwa hivyo utaona tumesha wachezaji wale wale ambao tulikuwa tumetoka. Ndio maana imetokea kipindi kama hiki tumefunga magoli yote manne. Kadi zao zijatoka, kwa hivyo ndio hiyo shida. Kwa fikiri kwenye mechi inayokuja labda viongozi watajitahidi tuweze kuwapata kwenye michezo inayokuja. Ndoto ipo, sio mechi ya kwanza, mechi ya pili tunapoteza. Ya kwanza ilikuwa na Singida, kwa hiyo ya pili. Kwa hiyo tuna mechi 13 na mechi 8 nyumbani, so tunaweza kubaki ligi kuu kama tutashinda mechi zote zilizokuwepo.
Omari Kapilima akijibu moja kati ya maswali ambayo alikuwa akizunguka kweli, watu wanatazama hii, mbona simuoni, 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 umuoni nani? Unaulizwa. Ukiangalia huko simuoni, simuoni, sio Simioni, simuoni, mbona haonekani?
Sasa
Wachezaji bwana, vibali havijatoka.
kwa wachezaji wa ndani nao vibali vya nini? Leseni
Wanasema ndo hivyo sasa, ndo kadi hizo, leseni hazijatoka, ndo maana hawajaonekana.
Hivi leseni zinachukua muda gani kutoka?
Na pengine
Swali gumu kuniuliza mimi,
ukishamaliza usajili leseni haichukui muda mrefu.
haichukui muda.
Haraka.
Kwa hiyo tupingane naye Kapilima.
Okay, unaweza ukasema wachezaji wa nje vibali.
Hauwezi kupingana nayo sababu ndio ukweli.
Haya, kuna Yondani na wengine wa ndani waliosajili.
Vibali sio?
Okay, nani kapata wapi leseni? Mauya.
Mauya akacheza.
Kapata wapi leseni? Kwa sababu hawezi katumia leseni ya Singida.
Inawezekana wachezaji wa nje, kwa maana wachezaji wa nje Chirwa sio? Bernard anafahamika asingecheza hata kama angekuwa na kibali. Hakuwa fit.
Yondani
Yondani si mbongo?
kwa upande wangu.
Ah bwana, hii hayo
Lakini kwa namna nyingine inawezekana Mwalimu Kapilima ana kichaka cha kujifichia. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji ambao walicheza katika zile mechi zilizopita na wakafungwa pia ni kama wale wale tu.
Jana kata na wachezaji 7 ambao walikuwa kwenye kikosi cha awali.
Kile cha awali ya
Ambao walifanya timu kuwa pale ilipo. Kwa hiyo
Kwa ni kama mwendelezo.
ambao mchango wao mkubwa ulisababisha walifungwa goli moja.
wapate point 6.
Walifungwa na Yanga goli moja pekee.
Kwenye ile mechi ya kwanza, si ndio?
Mechi ilikuwa dume ile.
Na nusu wasawazisha.
Hiyo
Wakati ule si ndio Yanga anaenda na dozi ya 1-1.
hii ikapigwa 6.
Asa hapa kwa bahati mbaya
Kwamba wachezaji wapya hawapo. Nafikiri excuse ya wachezaji wapya haiwezi kuwepo.
kakutana na Yanga pia yuko katika wakati tofauti. Unajua Yanga tangu afike KMC hakuna mtu anakula chini ya 3. Kwa hiyo inategemea na umekujaje. Yaani hakuna mtu ambaye kala chini ya 3 tangu kaanza KMC.
Msimu huu ndo dozi kubwa zaidi. Bernard Morrison anasemaje? Kaandika anasema anasema kwa sababu tu ya hii posti ndogo niliyofanya, nyie
Baada ya mechi sasa.
Yeah.
mlitaka kuwaua uwanjani jamani.
Yeah, MC Yanga.
Anasema hamna shida bana, we plan again. Mlitaka kuwaua.
Kwa sasa hivi
Unajua huyu anaweza akapewa afisa habari wa club.
Huyu bwana anaweza.
Akawa mpinzani wa Ally Kamwe na Ahmed Ally.
Yaani akawa afisa habari wa club tena na akasumbua vizuri.
ila kuna namna ameihype sana hii game.
Sawa.
Yule mtu hii kazi anaiweza.
Sasa
Na labda ndio amewapa pia hasira hata baadhi ya wachezaji wa Yanga.
hapana, unajua the game was too open kwa Yanga kuto kufunga magoli mengi.
Yanga wakuhitaji hasira.
Yaani the game was too open kabisa. Yaani hata ukuhitaji hasira. Yaani kama wangekuwa na hasira basi jana Ken Gold hata 8 9 10 zingeweza, kwa sababu kuna muda walikuwa Ken Gold wanaacha nafasi ambazo Yanga wanafika tu vizuri kabisa. Achilia mbali hizi ambazo labda Dube amepoteza. Kuna wakati zilivyokuwa 5-0, Yanga ni kama alitoa tu mguu kwenye mafuta, yani akaona zishakuwa 5 tena. Lakini kama ndo angesema mimi nataka goli, ilikuwa average kila mpira unapoanza. Kipindi cha kwanza dakika za mwanzo goli, kipindi cha pili sekunde za mwanzo goli. Unafikiria kwamba hii timu
Yaani kungekuwa kuna goli la mama ndio ungeona hasira zao.
Bwana, wakati watu wanaelekea kuhesabu clean sheet. Wakati watu wanaelekea kuhesabu clean sheet, bwana Selemani Bwenzi akakataa. Na ulimuona Ibrahim Bacca alishika kichwa pamoja na Job pia. Yaani wote walishika kichwa wakati unapigwa. Ila Chama aliona ule mchezo. Chama pale katikati aliona, ni kama alisikia mawasiliano, yani walikuwa wanazungumza pale, ni kama alishtukia ile, akawa anamuelekeza Diarra, bwana rudi, unapigwa mkwaju huko.
Lakini hata alivyokaa Bwenzi, yaani hata kama hujaona alichokiongea, unaona ya movement yake kwamba huyu bwana anaweka mkwaju.
Unaona anajitayarisha. Kwa Chama alisoma ile, akawa anatoa maelekezo kwa
Lakini mnajua Bwenzi sio alikuwa anatakiwa kuanzisha ule mpira. Ila Bwenzi alinote kwamba Diarra hayuko golini, anaomba maji. Kwa hiyo
Selemani Bwenzi. Selemani Bwenzi huyu hapa bwana, tumsikize Bwenzi.
tumsikie.
Tofauti na ugumu wa mechi, lakini Yanga ni timu kubwa katika soka la Tanzania. Kwa sisi tuliingia kuto kuwaheshimu wapinzani tu. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea ndicho ambacho kimetuadhibu. Lakini tulivyorudi tulijua kuwa tumekosea wapi, ndio maana tukarekebisha yale makosa ambayo yalikuwepo. Kile ambacho mwalimu ameniambia nifanye ndicho ambacho nimefanya, ndio maana nimejua kuwa natakiwa kufanya nini. Nilivyoingia mwalimu aliniambia kuwa goalkeeper huwa anasogea sana mbele. Kwa hiyo niangalie kipindi ambacho anasogea na niweze kujaribu. Katika kujaribu ndio nimefanikiwa kile. Lakini unapocheza na Yanga unatakiwa uheshimu sana. Kupata nafasi kama zile ni chache. Kwa hiyo ile ambayo ilipatikana ndio ambayo imetoa kitu kizuri kwangu. Kiukweli sikutarajia, lakini ni moja ya kujaribu kile kitu kizuri. Pale ambapo yeye amekosea, mimi ndipo ambapo nimeonekana mzuri, lakini kama yeye angepatia, yeye angezidi kuonekana mzuri. Kwanza, malengo ya timu kuto kushuka, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuhakikisha timu inabakia katika Premier League, kwa sababu hicho ndicho ambacho sisi wapya tumekwenda kukifanya. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanikishie kile ambacho tumehitajika kwenda kukifanya, tuendelee kukifanya, kisiwe chini ya hicho ambacho tumetarajia kwenda kukifanya.
Selemani Bwenzi hivi Saif Karia alimtungua ile mechi na Mtibwa ile, lakini ile ilikuwa mazingira tofauti.
Na Mtibwa pale Chamazi.
Kwa kama kuna foul hivi waka switch off, wakahisi kama mwamuzi atapuliza, mwamuzi akupuliza kipenga.
Na mtu alitikiswa
Mtu akatikiswa, ulikuwa juu
Kwenye ulikuwa mpira wa juu, alafu aliruka mchezaji wa Mtibwa na Yanga. Kwa baada ya kuruka mchezaji wa Yanga ali expect kwamba kuna foul kwenye ule mpira. Alafu Karie mpira ulivyoshuka chini tu akuusubiria kwa sababu alishaona kule kipa katoka, kwa akautungua kama ulivyo.
Kashatoka.
Kuutungua kambani umejaa.
Hivi magolikipa wa kisasa bwana Ambangile, wana tabia hii, wanatoka kidogo, wanatoka mbele lango au wanaucheza au maswipa ama
Kipa sweeper.
Yes,
kuna wakati hutakiwi kuzidi na unatakiwa kuangalia moments.
no, position ya Diarra haikuwa shida. Nafikiri unampa credit zaidi Selemani.
Mfungaji.
Yes, kwa sababu kwa namna yoyote mtu anitafutie mimi clip zote anazotaka kuzitafuta, anyambie mpira ukiwa unaanziwa pale sehemu ya kwanza pale, anyambie kama kuna golikipa ambaye anasimama miguu yake iko kwenye line kabisa.
kama penalti anasubiri.
Pale.
Lakini ukitazama namna ambavyo amefungwa na Bwenzi, kwa mpigaji unampa pongezi, lakini nafikiri Diarra alipaswa kufanya zaidi.
Ehe. Ndo nilikuwa naenda kumalizia huko. Ndo hicho nilichokuwa naenda kumalizia, kwa sababu kama ule mpira ungeenda moja kwa moja mpaka kwenye wavu, fair play, lakini ule mpira Diarra umefika mikononi.
Yeah. Alitaka kukamata.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuupa reli ama ngazi kwamba nenda juu, lakini ni kwa sababu kwenye akili yake alisha picha kwamba huu mpira mimi naweza kuukamata, and then hakuwa aware kwamba line iko wapi ya golini, yani ule mstari uko wapi, kwa sababu tayari alishakuwa out of position.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye replay ni easy, unasema bwana upe ngazi, lakini katika real time yeye alikuwa anaamini ule mpira mimi naukamata, na ili nishawahi kulisema, nafasi ya golikipa ni nafasi ya upweke kweli kweli. Yani kosa moja tu ambalo unaweza ukalifanya zaidi ya asilimia 99.99 huo mpira utaukuta wavuni. Ndio shida ya magolikipa, kwa sababu kosa lile angeweza kulifanya hata beki alafu